Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahali zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, leo kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakumbushana kuhusiana na kipengele cha al-ithar, kujitolea. Swala la kujitolea, ndugu zangu katika imani. Na hii ithar, yani namna ya kujitolea, afadhali wewe ukose lakini ndugu yako apate. Afadhali wewe yani usishibe lakini ndugu yako ashibe. Afadhali wewe mtoto wako akose nguo mpya ya laidi ya sikukuu, lakini mtoto wa jirani yako apate. Wako wapi wenye sifa kama hii? Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, hii ni sifa ya hali ya juu, ni daraja kubwa, daraja kubwa, daraja la wachamungu, wale ambao wana imani zimekita ndani ya nafsi zao. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ndani ya Qur'ani katika surati Al-Hashri aya ya 9 kwamba wayu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khaswaswa. Allahu akbar. Wayu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khaswaswa. Allah subhanahu wa ta'ala anawahadithia watu wa Madina namna walivyo, imani walizokuwa nazo sehemu ilipofikia, kwamba wanaziathiri nafsi zao, yani afadhali wenyewe wakose, lakini ndugu zao waliotoka Makka muhajiruna wapate. Subhanallah, subhanallah. Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kufika katika mji wa Madina alifanya mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza, alijenga msikiti iwe ndio markaz, ndio kituo, ndio ikulu, ndio bungeni, sehemu watu watakutana pale. Jambo la pili, akafanya almuakha, akaunga udugu. Mtu mmoja wa Maka anaunganishwa na ndugu yake wa Madina, wawili wawili. Na jambo la tatu, akaweka mikataba kati ya Mayahudi waliokuwepo katika mji wa Madina. Walikuwa Mayahudi aina tatu: Mayahudi wa Banu Quraidha, Mayahudi wa Bani Nadhir, Mayahudi wa Banu Qainuqaa, kwa ajili ya amani. Allahu akbar. Sasa katika watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaunganisha kati ya mtu wa Makka na mtu wa Madina, Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu ni mtu wa Makka, amehamia Madina, akaunganishwa na mtu wa Madina Saad ibn Rabi'i radhiyallahu anhu arda. Saad anamwambia ndugu yake Abdurrahman ambaye aliunganishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ndugu yangu Abdurrahman, mimi unavyoniona katika mji wa Madina na mashamba mawili. Katika watu wa Madina ambao wana mashamba makubwa ni mimi. Nataka nikupeleke katika mashamba yangu, kuna mazao mbalimbali, kuna matunda mbalimbali. Chagua shamba unalolitaka nikupe kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala.
Si hivyo tu, Abdurrahman ndugu yangu, mimi nina wake wawili, nitawaita wote hapa, uangalie yule unayempenda wewe, nimpe talaka akae eda, akimaliza eda umuoe kwa ajili ya Allah jalla jalalu. Wako wapi wenye mapenzi kama haya? Subhanallah, Allahu akbar. Hivi ndivyo walivyokuwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alafu wanatokea watu wanawatukana maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanatokea watu kazi yao ni kuwatukana maswahaba. Wewe unachukua mtoto wako unampeleka kule akasome. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe unaungana na wale unawatetea. Subhanallah. Sababu ya maslahi ya kidunia, sababu ya mpunga, sababu ya wali, sababu ya tupesa. Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika surati al-Insan aya 8 aya 9 kwamba yutimuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu miongoni mwa sifa za waja wema, wayut'imuna at-ta'ama, watu wanawalishiza wenzao chakula. Ramadhani imefika, fulani na fulani, njooni mfuturu nyumbani, njooni mfuturu nyumbani. Huu mwaka na waombeni mwe wageni wangu mwezi mzima biidhnillah. Unaridhika, unakula peke yako wewe na watoto na wake zako, na milango unafunga. Yani unafunga milango, yani hata nzi hautaki aingie nyumbani kwako. Si wanadamu, nzi. Allahu akbar. Yale mapenzi ya zamani yako wapi? Watu kulia barabarani, akipita mgeni pale amechelewa, unamkaribisha, anakula, anamshukuru Allah, anaendelea na safari yake. Kila mtu kwake. Mnaambizana wa mwisho afunge mlango, aje na funguo huku. Ya Allah, ya Allah. Ndugu zangu katika imani, wayutimuna at-ta'ama ala hubbihi, watu wanawalisha watu chakula, pamoja ya kuwa kile chakula wanakipenda, lakini wanawapa wenzao. Miskinan, wanawapa maskini. Wayatiman, wanawapa mayatima. Wa asira, vile vile wanawakumbuka wafungwa. Watu wapo jela, Ramadhani imefika, je, kuna wakuwakumbuka wafungwa? Watu wanafahamu vyakula vya jela namna vilivyo, havipo katika viwango. Mtu unapewa bakuli limejaa mchuzi wa maharage, maharage 7 na ugali wa hivi labda, ndio daku, ndio futari. Watu wakumbukwe wafungwa kwa wale wenye uwezo. Ndugu zangu katika imani, innama nut'imukum liwajhi llah, watu wanasema tunawapa vyakula, wallahi hatutaki shukurani kwenu, tunafanya haya kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki malipo kwenu wala kutoa shukurani, hapana, nyinyi pokeeni. Sio unagombana na mwenzako unamwambia kuanzia leo usije kula kwangu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. La ilaha illa Allah. Unamfedhehesha mbele za watu. Kumbe fulani alikuwa anafuturu kwa fulani, kumbe alikuwa anakula kwa fulani, ndio maana na kitambi. La, ukina mama acheni. Mara nyingi wakina mama ndio wanakuwa na maneno kama hayo, ambia wenzake wa kwamba fulani huwa anakula nyumbani kila siku. Subhanallah, ficha siri ili Allah tabaraka wa taala akulipi malipo ambayo ni makubwa.
Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu al-Bukhari vile vile al-Imamu Muslim, ni muttafaqun alayhi. Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema ya kwamba jaa rajul ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqala inni majhud. Bwana mmoja amekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina, akasema ya Rasulullah inni majhud, ewe Mtume mimi nina njaa usiku hapo, nina njaa ewe Mtume, baada ya Isha. Allahu akbar. La, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba, akaiambia nafsi yake, acha hii kheri mimi niichukue. Akatuma ujumbe kwa wake zake, tuma ujumbe kwa mama Aisha radhiallahu anha, kuna chochote? Ujumbe unakuja, hamna chochote ya Rasulullah, kuna maji tu. Tuma ujumbe katika nyumba ya Hafsa radhiallahu anha, jibu linakuja, ya Rasulullah hamna kitu, kuna maji. Ujumbe unatumwa kwa Maimuna radhiallahu anha, ya Rasulullah kuna maji. Ujumbe unatumwa kwa Safia radhiallahu anha, ya Rasulullah kuna maji. Ujumbe unatumwa kwa Ummu Salama, ya Rasulullah kuna maji. Ujumbe unatumwa kwa Ummu Habiba, ya Rasulullah kuna maji. Ujumbe unatumwa kwa Juwairia, ya Rasulullah kuna maji. Hamna chakula, ni maji tu. Wake tisa, nyumba tisa za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna maji tu, hamna chakula. Kheri imempita Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawatangazia maswahaba, nani ambaye atakayempa, atakayemstiri mgeni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Anatokea kijana mmoja katika vijana wa Madina, anasema ya Rasulullah, mimi naichukua hiyo kheri, mkirimu mgeni wangu. Anampeleka nyumbani kwake. Yule kijana anafika nyumbani kwake, anamuuliza mke wake, mke wangu, nimekuja na mgeni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, kuna chochote? Anasema, mme wangu, pamebaki chakula kidogo cha watoto, hata leo mimi na wewe hatutokula, tunalala njaa, lakini usijali. Kwa kubaliana pale mke na mume, watoto wachezeshe chezeshe ili walale bila kula. Hicho chakula cha watoto kiandaliwe mgeni. Ukishakipanga pale, alafu upite na nguo zako utikise kile yani nguo yako uitikise ili kibatari kizimike, koroboi izimike, tuwe kwenye giza, tumuonyeshe mgeni kama tunakula. Allahu akbar, Allahu akbar. Mwanamke akafanya hivyo, kaandaa chakula akaweka pale, mgeni amekaribishwa pale, mwanamke anapita na nguo zake, kibatari kikazima. Kijana anamwambia mgeni, tuendelee tunakula, tuendelee tunakula. Kumbe hali mgeni anakula peke yake. Wakina mama wako wapi wenye sifa kama hizi? Yeye akose na mme wake akose na watoto walale njaa. Allahu akbar. Mgeni ameshiba, alhamdulillah. Alfajiri wanaenda msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia yule kijana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameona maajabu. Subhanallah, Allah ameona maajabu kwa mambo mlioyafanya wewe na mke wako. Allah akateremsha aya, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasaswa, wanajinyima, wanajidhili wenyewe wakose, lakini ndugu zao wapate. Wako wapi? Wako wapi Waislamu wenye sifa kama hii? Ndugu zangu katika imani, wewe mama fulani una nguo zimejaa, zimejaa begi, zimejaa kabati, haugawi. Nguo nyingine tangu uolewe unazo, hazikueneagi tena. Gawa, gawa kwa watu, tafuta thawabu. Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, kheri zinawapita watu, kheri zinawapita watu. Hadithi ya Jabir anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akaipokea, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, chakula cha kaitaja al-Imamu Nawawi rahimahullah katika Riyadhus Salihin, chakula cha mtu mmoja kinawatosha watu wawili, chakula cha watu wawili kinawatosha watu wanne, chakula cha watu wanne kinawatosha watu wanane. Kwa hiyo mtu awe na moyo, wa kujitolea kwa mwenzake. Afadhali yeye akose lakini ndugu yake apate. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke katika hili kundi. Allah atupe nyoyo za imani, Allah atupe moyo wa kujinyima na kuwasaidia ndugu zetu. Allah tufufue siku ya kiyama tukiwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache ninasema ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.